Na mgeni hapa studio mtazamaji, na tutazungumzia katika sekta ya elimu na niko naye hapa ni Angeline Mabula, Mheshimiwa Angeline Mabula. Huyu ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela kule Mwanza. Kwa leo atazungumzia zaidi masuala ya kibunge, uwajibikaji wake kama mbunge katika jimbo hilo la Ilemela na katika sekta ya elimu, uboreshaji wa miundombinu katika sekta ya elimu katika jimbo hilo la Ilemela, ni mikakati ipi amejiwekea, mkatibu amejiwekea kama jimbo kisha basi elimu inakuwa na wanafunzi wanapata elimu iliyo bora zaidi katika jimbo hilo. Mheshimiwa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Haya, tunazungumzia uboreshaji wa miundombinu katika sekta ya elimu katika jimbo lako la Ilemela.
Ndio. Ndio.
Kwa nini umeamua kuja na huu mkakati wa uboreshaji wa elimu katika jimbo?
Ya, asante. Kwanza nashukuru kwa kupewa fursa kuja kuzungumza hapa katika kipindi hiki maalum ambacho najua watu wengi pia wanasikiliza. Mkakati huu tumeuamua kutokana tu na kwamba hali halisi ya elimu si nzuri sana kwa maana ya miundombinu, na kama ambavyo umeona Mheshimiwa Rais imebidi aingilie kati katika kuona kwamba watoto wetu wanapata madawati ya kutosha na kuweza kukaa katika maeneo ambayo yako vizuri kwa maana ya elimu. Lakini pia ukiacha madawati unakuta kabisa kwamba bado kuna changamoto zingine nyingi ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi, kwa sababu leo tutaitikia wito wa Mheshimiwa Rais, tutajaza madawati, lakini madawati tunayaweka wapi? Kwa sababu kuna maeneo mengine shule zenyewe hata vyumba vya madarasa havitoshi. Sasa hivi wanakaa chini wengi, unaweza kukuta wako 100, wako kiasi fulani, lakini ukiweka madawati tu maanake ile idadi inapungua. Hapo inadai kuwa na darasa lingine la ziada. Kwa hiyo tukaona kwamba kama jimbo ni lazima tu tuone nini cha kufanya hapo katika kusapoti pia ile nguvu ambayo Mheshimiwa Rais ametoa. Lakini mimi pia kama mbunge nikaona kazi hii ilielekezwa zaidi kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Lakini kama wanapofanya ile kazi si kwamba ni ya kwao peke yao. Mimi kama mwakilishi nawajibika pia kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja na viongozi wa serikali katika eneo lile kuweza kuchangia miundombinu. Ndio maana nimeingia hapa kati na kuweza kuanzisha hii kitu kwa maana ya kushirikiana pia na halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo hii ni ofisi ya mbunge kupitia The Angeline Foundation ambayo tu niko nayo katika ofisi pale, kwa maana ya kwamba inashughulika na huduma za jamii na moja hapo ni sekta ya elimu. Kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi ndo tunafanya hii harambee, lakini pia na ofisi ya chama tumewashirikisha. Kwa hiyo tumepanua wigo zaidi kwa kuweka ofisi ya mbunge, halmashauri na chama, lakini tukatoka nje zaidi pia kwenye jamii husika. Kwa hiyo tumeshirikisha pia na jamii husika katika makundi mbalimbali, hata yale makundi ya kijamii tumeyashirikisha pia.
Sawa, mnalenga kwenye miundombinu ipi hasa, Mheshimiwa mbunge, kwenye elimu?
Lengo letu kwanza, madawati hayajatimia bado, tunadaiwa kama madawati 3,000 hivi, kwa sababu tulikuwa tunahitaji madawati, mahitaji yani kwa maana ya jimbo ni madawati 25,825, hiyo kwenye elimu ya msingi, lakini yaliyopo ni 16,561. Kwa hiyo tukawa tuna upungufu wa 9,264. Lakini katika harakati hizi toka Mheshimiwa Rais amesema yamepatikana madawati 6,540. Kwa bado tunadaiwa kama 2,700 hivi. Round figure tunaweza kusema ni kama 3,000. Kwa ndio hayo ambayo tunayapigania sasa kwa maana ya upande wa shule za msingi. Lakini pia hatukuacha nyuma.
Yenyewe yanagharimu shilingi ngapi sasa? Zaidi umesema 2,000 yaliyosalia katika 3,000 ambao mnahitaji.
Ya
Katika jimbo.
Nani, dawati moja linachajiwa shilingi 100,000 kwa maana ya dawati la watoto watatu. Na tunatumia pia sekta ya tunatumia sekondari ya Bwiru Boys ambayo ni technical school. Kwa hiyo tumepeleka mradi ule kule na wao wamebidi pia waongeze nguvu kutoka pia kwa vijana ambao wanajua kufanya kazi. Kwa hiyo kumekuwa na overhead pale kubwa, ndio maana unaweza ukaona na dawati pia limekuwa na bei kubwa. Lakini ukichukulia miundombinu yote ambayo pengine tunahitaji kwa ujumla wake zinatakiwa bilioni 2.9 ambazo ndo zinatakiwa katika miundombinu yote ambayo tumeiainisha. Kwa hiyo na hii harambee tunayokwenda kufanya itakwenda kwa phases, kwa sababu tukipata tutashukuru kwamba tumepata, lakini sidhani kama tunaweza tukaifikia lile lengo ambalo tumekusudia kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo tutaigawa katika phase tatu. Kwa hiyo tutakapokusanya hii tarehe 9 Tutaelekeza zaidi kukamilisha madawati, halafu tunapeleka pia kwenye vyumba vya madarasa. Yeah.
Kwa hiyo baada ya madawati, Mheshimiwa Mbunge, labda ungetuambia mbali na madawati, miundombinu mingine ya elimu ambayo mnasema kwamba katika harambee hii tukikamilisha la madawati tunaingia kwenye hiki, tunaingia kwenye hiki, yepi mengine?
Ndio. Ndio. Aha. Tukikamilisha madawati tunaingia kwenye madarasa, kwa sababu tuna imani madawati yakipatikana yote yatakosa mahala pa kuweka, na ndio maana tuna focus pia kwenye madarasa.
Aha.
Madarasa baada ya madarasa tunahitaji pia miundombinu ya vyoo kwa maana ya upande wa shule tu.
Ndiyo.
Tukimaliza hapo tunahamia kwenye upande wa walimu, kwa maana sasa miundombinu kwenye walimu wenyewe.
Nyumba labda.
Nyumba zitakuja baadaye, lakini hata wao maofisini hawajakaa vizuri sana.
Aha. Mm. Aha.
Unaweza kukuta meza moja imezungukwa na walimu kama watatu wanne hivi.
Mm.
Sasa pale mwalimu unakuta ana darasa la watoto 70, 80. Akishaweka yale madaftari yake pale na mwingine akaweka, hata ile nafasi ya kufanya kazi pale haipo ya kutosha. Kwa hiyo lazima nako tunaelekeza nguvu kuhakikisha kwamba na walimu pia wanapata meza zao katika ofisi za kutosha ili waweze kufanya kazi zao vizuri.
Ni katika shule zipi Mheshimiwa Angelina? Ni sekondari, msingi, mnalenga shule zipi hasa?
Mwelekeo wetu mkubwa zaidi unagusa shule za msingi.
Mm. Aha.
Japokuwa na sekondari zina changamoto, lakini changamoto kubwa iko kwenye shule za msingi. Kwa sababu yote ni sekta ya elimu, tutagusa msingi alafu baadaye tunafanya na sekondari, kwa sababu kote kuna upungufu. Na ukiangalia katika kumbukumbu ambazo zipo, shule nyingi hasa zilizoko pembezoni na zile ambazo ilikuwa pengine shule moja alafu ikagawanywa ikawa kama na shule nne hivi, maanake kuna wakati watoto walizidi, wakizidi 800 basi inabidi pia uongeze shule nyingine.
Mm. Mm.
Kwa pale mjini shule nyingi, ukienda Kitangili shule moja pengine ina shule kama tatu, ukienda Kirumba vivyo hivyo, ukienda Nyamanoro. Lakini zilipogawanywa zile shule, miundombinu ya madarasa haikuongezwa sana, ni sehemu chache waliongeza. Kwa hiyo kuna uhaba mkubwa wa madarasa. Ukienda nje, kwa mfano uende Sangabuye kule nako unakuta tatizo ni ile lile. Na hawa kwa sababu pia wako pembezoni sana, mara nyingi wanakuwa wanasahaulika sana. Kwa hiyo unakuta miundombinu yao pia si rafiki sana kwa wanafunzi. Kwa hiyo lazima tuangalie katika mtazamo huo, na tunaangalia zile ambazo ziko zina shida sana, alafu ndio tunarudi. Ukiangalia karibu zote hakuna ambayo inajitosheleza, japokuwa mapungufu yanatofautiana kutoka shule moja na shule nyingine. Yeah.
Tatizo kubwa kiasi gani katika jimbo lako? So lazima la miundombinu, lakini naweza nikakuuliza kwa nini wakati huu?
Wakati huu tumesema ni wakati huu kwa sababu tu kwamba kumekuwa na hilo agizo ambalo linafanyika. Na ukizingatia sisi ndo tumeingia juzi tu, na miezi kama 6 toka tumeingia pale. Kwa hiyo unapoingia lazima unajipanga kuangalia ni nini kifanyike. Na bahati nzuri wakati tumeingia kukaa na changamoto zingine ambazo tulianza nazo. Kwa mfano kwangu kulikuwa na changamoto kubwa sana ya mabarabara ambayo ilikuwa watu wanalalamika sana. Sasa hivi angalau yanatengenezwa.
Na alikuwa umeshika jembe.
Ya, sasa hivi tunashukuru kwamba mabarabara angalau yanakwenda vizuri, lakini kuna mawili ambayo kwa kweli ndio yananipa homa kali sana sasa hivi, kwa sababu yako katika maeneo nyeti, maeneo ambayo watu wanazikwa kwenye upande wa makaburi Lumala na eneo moja Nyakato wanaita Kangai, barabara zake ni mbovu.
Angelina.
Na bahati mbaya katika mgao huu wa pesa zinazoendelea kuletwa kwa ajili ya barabara, zile barabara hazimo. Kwa hiyo tutaendelea kuziombea. Kwa hiyo tulianza na barabara. Sasa imekuja changamoto hii ya elimu ya madawati, tukaona sasa ni vizuri tukashirikiana tumalize hili tatizo. Muda uliotolewa umeisha 30 Juni, lakini kumekuwa na mabadiliko hapa.
Maisha.
Muda umekwisha, kazi haijaisha. Sasa hatuwezi kuendelea kukaa kimya tu tunasubiri DC kaambiwa hivi, hapana. Kwa hiyo inapofika kwenye shughuli za jimbo tunakuwa timu moja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na ofisi ya mbunge, lakini pia chama ambacho ndicho chenye ilani yake tunakuwa nacho bega kwa bega. Lakini katika hili pia napozungumzia hili swala halihitaji pia kuwa na itikadi, ni swala la kimaendeleo. Kwa hiyo wito wangu pia mimi nasema kwamba wote tushirikiane, maanake anayesoma pale sio mtoto wa CCM peke yake, ni watoto wote ambao wapo. Kwa hiyo mimi nakaribisha na wale wengine kwenye kugombea. Tuligombea vyama kama 9. Kwa hiyo mimi nasema wale wote wanane waje tufanye kazi hii, kwa sababu tukiboresha miundombinu ni faraja kwao pia.
Jimbo la Ilemela ni kubwa, Mheshimiwa Angeline Mabula, na wananchi kama ulivyosema swala la maendeleo Halijali itikadi, chama na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Wananchi wanapokeaje huu mkakati ambao unaofanya? Kwa sababu ukimfuata mdau wa kawaida kama ni mwananchi atakwambia kwamba elimu bure ni swala la serikali, walishatangaza rais elimu bure. Sasa unatujia mbunge na swala lako la kuchangia elimu, kuchangia sijui na miundombinu, hili litakupa ugumu gani katika kutekeleza hili, au umejipangaje kuwaelimisha wananchi?
Nakushukuru kwa swali zuri. Kwanza limeleta changamoto mwanzoni, watu walikuwa na hoji sana, wanasema kwanza, uchangiaji umepigwa marufuku, serikali imekataa, nyinyi saizi mnachangia. Nilikuwa na kipindi kimoja Mwanza cha redio, tukawa tunapokea.